Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Bwana Sophia, God bless you, saints.
Amina. Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
I am Elder Cosme E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Buke Sims, tunakwenda kusoma kitabu cha Mathayo 5.
and we have Jesus Reign Restoration Ministry.
Haleluya.
Hallelujah. And we're glad to be in your presence one more time
Tunanyenyekea kuwa mbele yenu mara nyingine tena kwa kipindi kingine cha kujifunza Biblia.
for another Bible study. Hallelujah. You will open your Bibles to Matthew, the 5th chapter,
Kifungua kitabu cha Mathayo sura ya 5.
and where Jesus is, hallelujah, he's blessing the people. He's letting them know, giving them an example
Bwana Yesu anawabariki watu, anawapa mfano
of, hallelujah, of their situation, how God will bless
jinsi Mungu ambavyo atawabariki
them even in their sorrows, even in their troubles, even in
hata katika matatizo yao, huzuni zao,
their, hallelujah, the kindness that they show to people that people don't show to them.
na ambao watu wanaonesha watu wema na watu hata hawathamini ule wema wanaoonyesha.
Amen.
Amen.
So the Word of God says, the first verse, it said, and seeing the multitude, he went up into a mountain. And when he was set, his disciples came unto him, and he opened up his mouth and he taught them, saying, it's good.
Yep.
Jesus did everything by example.
Amen. Yesu alifanya kila kitu kwa mfano.
I want you to read verse 1 and 2, please.
Nitasoma mstari wa kwanza na wa pili. Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema.
Amen.
Amen.
So he opened up his mouth and he taught the people.
Alifungua kinywa chake Bwana Yesu na akawafundisha watu.
And being witnesses of the Lord, we have, and he commissioning us to go out in all the world to preach the gospel to every creature. We have to, hallelujah, we have to open up our mouth and say, thus says the Lord.
Naona hata sisi tunapaswa tufungue kinywa chetu kama mashahidi wa Yesu kusema asema Bwana kwa watu wengine tukiwafundisha.
Amen.
Amen.
So he opened his mouth and he taught them, saying, number 3, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of God.
Akasema mstari wa 3, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen. So the blessed are the poor in spirit, for they shall, hallelujah, thank you, Jesus. Theirs is the kingdom of God. Being poor in spirit, hallelujah,
Kuwa masikini wa roho,
crying out for help unto God.
yaani unalia kwa msaada, unaomba msaada kutoka kwa Mungu.
Hallelujah. Having a humble and contrite spirit.
Ukiwa na moyo, yani ukiwa na roho ya unyenyekevu.
Hallelujah. It says, for theirs is the kingdom of heaven. When you have a humble spirit unto God and you cry out unto the Lord, he said, a broken heart and a contrite spirit, he won't turn away from.
Yaani ukiwa na moyo wa unyenyekevu, unamlilia Bwana Yesu kwamba akusaidie. Alishasema hata geuza uso wake kwa yule mwenye moyo, mwenye roho ya na moyo wa unyenyekevu.
Number 4, hallelujah.
Namba 4.
It said, blessed are they that mourn, for they shall be comforted.
Namba 4 anasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Amen.
Amen.
Trouble, we have a saying that trouble don't last always.
Kuna msemo unaosema matatizo, shida hazitadumu milele.
Hallelujah. The Lord says, they that, hallelujah, those that will cry, he said that weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning.
Hallelujah. Kwa wale wanaolia na kusononeka, kuna msemo, kuna neno linasema machozi hudumu kwa usiku mmoja tu, lakini asubuhi huja asubuhi yake. Samahani, furaha huja asubuhi.
So when you look at the word blessed,
Ukiangalia neno kubarikiwa, heri,
it means holy.
ina maana mtakatifu,
It means consecrated.
ina maana iliyowekwa wakfu.
Amen.
Amen.
And it's a gift, it's favor or a gift given by God.
Yaani ni karama inayotolewa kutoka kwa Mungu,
thereby bringing happiness.
inayoleta furaha.
And God is saying, blessed. God is giving a gift to those that, hallelujah, those that mourn and
Na Mungu anatoa karama hii kwa wale wanaosononeka kwa ajili ya kumfuata Yesu, sio wanasononeka kwa ajili ya kwamba wana makosa kweli ya dhambi.
those that are, hallelujah, those that are poor in spirit.
Yaani wale ambao masikini wa roho.
Amen.
Amen.
God is saying that it in his sight is you're blessed. Why? Because you're calling on him. They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Yaani Bwana hapa anasema ni heri wamebarikiwa, kwa maana wale wanaolitia jina la Bwana wataokolewa. Yaani yeye Bwana Mungu hapa anaona ni heri yao, yaani wamebarikiwa.
Amen.
Amen.
So to synonyms, words that are like the word blessed is, hallelujah, sanctified,
Ina maana kuwekwa wakfu, kutengwa, yenye furaha, yenye bahati njema,
joyous, fortunate. Hallelujah. The word favored,
kwenye kibali, iliyosifika, inayosifika, imekubalika.
praised, approved. Amen. So God, those that are poor in spirit, those that mourn, God approve of it because of the fact that it brings about humility and that you're not calling on another God, but you're calling on him.
Amen.
Amen.
Yaani wale ambao ni maskini wa roho na wenye huzuni, Mungu anasema yani wamebarikiwa kwa sababu wanalazimika kuwa wanyenyekevu wakiliitia jina la Bwana, Bwana Yesu. Haleluya, sio miungu mingine.
So God is an ever-present help in time of trouble.
Mungu ni mwenye msaada wakati wote, wakati wa taabu.
Hallelujah. Number 5.
Msaada wa daima wakati wa taabu.
Hallelujah. Blessed are the meek,
Mstari wa 5 unasema heri wenye upole,
for they shall inherit the earth.
maana hao watairithi nchi. Can I say something there?
Yes.
Biblia ya Kiingereza inasema blessed are the meek. Yaani the meek, mtu meek ni mtu mnyenyekevu. Maana hao watairithi nchi. Go ahead.
Amen. Yeah. Hallelujah. A servant, one that is suffering various punishments that, hallelujah, that sinners deserve. What I'm saying that it's a form of persecution that you're going through, but you're being meek, you're being humble about it.
Ni aina fulani.
It's similar to being humble.
Yaani ni aha, good. Aha, samahani baba. Ni yule mtu ambaye anapitia machungu mengi, magumu mengi kwa ajili ya imani yake kwa Kristo, lakini anabaki kuwa mpole, hainui hasira, hakasiriki, alalamiki, asononeki.
Amen. For you, he said, no problem, but he says that the meek shall inherit the earth.
Sorry to interrupt you there. Aha.
Amen. Being a humble servant.
Tunaambiwa mtu ambaye ni mnyenyekevu, humble ni mnyenyekevu, atairithi nchi.
Amen. Blessed are, number 6, blessed are they which hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled.
Heri wenye haki, heri wenye njaa na kiu ya haki, mstari wa 6, maana hao watashibishwa.
A hunger and thirst after righteousness, that which is good.
Njaa na kiu ya kile ambacho ni chema, kitu ambacho ni kizuri cha kumpendeza Mungu.
A hunger and thirst after, hallelujah, that which is holy.
Unakuwa na kiu na njaa ya kile ambacho ni kitakatifu.
Hallelujah, a hunger and thirst for God's word.
Njaa na kiu ya neno la Mungu.
Hallelujah. For a man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God.
Tumeshaambiwa mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Hallelujah. The bread of life. Hallelujah.
Mkate wa uzima.
Jesus is the bread of life, but his word is life.
Yesu ni mkate wa uzima.
His word is bread.
Neno lake ni uzima. Neno lake ndio ule mkate, tunasema mkate wa uzima.
Hallelujah. And he will be in you.
Haleluya.
Hallelujah. Give you living water. Hallelujah. To spring up into everlasting life.
Yaani atakupa maji yaliyo hai ambayo yani yatakuwa yakibubujika kutoka ndani yako.
Hallelujah. Amen. Having a hunger and thirst for Jesus.
Ukiwa na kiu na njaa, njaa na kiu kwa ajili ya Yesu.
Amen. So you have a hunger and thirst for the word of God. God said that you won't lack any nourishment from his word.
Yaani anasema ukiwa na njaa na kiu kutoka kwa sababu ya neno lake, utajazwa, hautapungukiwa.
You shall be filled. Amen. He also says in James, the book of James, that Any man lack wisdom or knowledge, let him ask of God, freely given, freely received.
Kitabu cha Yakobo Mwanadamu yoyote yule akikosa hekima, akihitaji hekima, amuombe Mungu, inatolewa bure na inapokelewa bure.
Praise the Lord. Number 7.
Namba 7.
Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Amen. He says, even in the Lord's Prayer, I believe he says also, forgive us our debtors as we forgive those, forgive us our debts as we forgive our debtors. Huh?
Unaona hata kwenye sala ya Baba yetu tunasema samehe dhambi zetu kama ambavyo tunawasamehe waliotukosea.
Amen. That and there's other examples in the Lord's Prayer.
Kuna mifano mingine katika sala ya Bwana.
Even the Lord even give example of, he said in reference to here, he's saying that you will obtain mercy if you give mercy.
Hapa anasema utapata rehema ikiwa wewe unaonyesha rehema watu wengine.
Amen. He gave the parable about the king that forgave this poor man, businessman, his debts and let him go on his way.
Alitoa mfano yule mfalme aliyomsamehe yule mfanya biashara akamwacha aende zake.
But then the man had a servant that owed him money, and he grabbed him by the throat and threatened him and told him if he didn't give him his money, he was going to have him locked up.
Unaona, lakini huyo mfanya biashara alivyosamehewa deni lake na mfalme, akageuka kwa mmojawapo ya wafanyakazi wake au mtu aliyekuwa anafanya naye shughuli ambaye alikuwa anamdai pesa ndogo kuliko alikuwa anadaiwa na mfalme, akamtishia atamfunga, atamweka ndani.
The king found out and summoned the businessman, and he said, "Oh wicked servant," he said, "I forgave you all that debt, and you could not do the same for your servant?"
Yule mfalme aliposikia habari zile akamuita yule mfanya biashara, akasema wewe ni mtumishi mbaya sana. Unashindwa kumsamehe huyu deni hili lake wakati mimi nimetoka kusamehe deni kubwa kuliko hata hilo.
He didn't show any mercy.
Hakuonesha rehema yoyote.
If he showed mercy, hallelujah, God would have blessed him for it.
Angeonesha rehema, Mungu angembariki.
Amen.
Amen.
Do unto others as they do unto you.
Tunaambiwa tuwafanyie wengine kama ambavyo tunataka sisi tutendewe.
Praise the Lord.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
So God wants us to be merciful, to show mercy for those that are in need or those that are troubled or whatever they may be going through, whether it's naturally or spiritually, and that your Heavenly Father will show mercy to you.
Mungu anataka tuoneshe rehema kwa wale ambao labda wamepungukiwa na mahitaji mbalimbali, wale ambao labda ni walemavu, wale ambao wanahitaji msaada, na yeye ataweza kuturehemu.
And in the Lord's Prayer said, forgive us our trespasses as we forgive those that trespass against us.
Tunaambiwa kwenye sala ya Bwana, tusamehe dhambi zetu kama ambavyo tunawasamehe wale waliotukosea.
That's showing mercy.
Hiyo ni kuonesha rehema.
Amen.
Amen.
Number 8.
Namba 8.
Blessed are the poor, blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Namba 8 inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
The word pure means clean.
Maana ya safi, maana yake pure ndio hivyo, safi, haina mawaa, haina kasoro.
In the Bible it said, gird up your pure mind,
Biblia inasema yani tujifunge nira ufahamu wetu ulio safi.
your clean mind.
Ufahamu ulio msafi.
Amen. Blessed are the pure in heart, the clean in heart,
Walio wasafi wa moyo,
for they shall see God.
maana watamuona Mungu.
And create in me a clean heart, renew the right spirit in me.
The right spirit in me.
That's what David said.
Daudi alisema amtengenezee moyo ulio msafi, amuhuishe roho yake.
Amen.
Amen.
Amen. Let's move to number 9. Number 9, it says, blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God.
Namba 9. Anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
In the Bible, the Word of God said that God called us unto peace and not war.
Kwa Biblia tunaambiwa Mungu ametuita tuwe wapatanishi, watu wenye amani na sio watu wa vita.
God will bless you if you walk in peace.
Mungu atakubariki, Bwana atakubariki ikiwa unapenda kutembea kwa amani.
Jesus said in the word, he said, my peace I give to you, my peace I leave with you.
Yesu alisema amani yake anatuachia, amani yake anatupatia.
And as children of God, we must demonstrate peace, hallelujah, and all the gifts of the Holy Spirit.
Kama watoto wa Mungu inabidi tuoneshe amani, kuwa wapatanishi, watu wa amani kama watoto wa Mungu.
Amen.
Amen.
So being a peacemaker, you shall be called the children of God, because we serve a God that's the Prince of Peace.
Tunamtumikia Mungu ambaye ni mfalme wa amani. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi kuwa na amani na watu wote.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu. Let me make a comment about 8.
Mm-hmm.
8. Clean heart. A thought dropped in my mind that these days we need to be very aware that our environment is charged up with things that are aimed at not keeping our heart pure by what we see, what we hear, people dressed in kind of way, things coming across the television in kind of way, social media.
Mm-hmm.
And we need to be aware of that and guard our hearts accordingly.
Amen.
Let me say in Swahili. Yaani wazo limenijia hapa wakati tunasoma mstari wa 8 kwamba tukumbuke kwamba siku hizi za mwisho mazingira yetu tumewekewa vitu, shetani anatuletea vitu vya kutuchafua roho zetu, vitu tunavyoviangalia kwa macho kwenye television, kwenye social media. Tuwe makini na tutakase macho yetu. Ukiangalia kwa bahati mbaya mtu kapita kavaa vibaya au kwenye, wewe tubu. Acha wewe unatubu tu mara nyingi. Tubu na kwepa sehemu ambazo unajua utaangalia vitu kwenye mitandao ambayo utaangalia vitu ambavyo havifai.
And that's where sanctification comes in, being separate from the world.
Ndicho maana mtumishi wa Mungu anasema kujiweka wakfu, kujitenganisha na ulimwengu.
Consecration unto the Lord.
Unajitoa kwa ajili ya Bwana, unajiweka wazi.
Doing those things which are holy before God.
Ukifanya vitu ambavyo ni vitakatifu mbele za Mungu.
And being pure, being clean, being without spot or blemish, so when he come, you can go back with him to heaven.
Yaani ukiwa msafi, ukiwa umetunza utakatifu, ili akirudi unajua unarudi naye kwenda mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Being a peacemaker.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukiwa mleta amani.
Thank you, Jesus.
Yeah, we number 10.
Number 10. Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven.
Inasema heri kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. In exact translation, mstari wa 10 inasema wamebarikiwa. Kuwa persecuted ni kuteswa. Yaani kuteswa, unahukumiwa, unateswa, unasongwa songwa kwa sababu ya haki.
When you're persecuted for righteousness, it's because of your stand for the word of God, your stand for Jesus.
Hapa wanazungumzia wewe kupata mateso, kupata majaribu, masumbuko kwa sababu ya imani yako katika Yesu Kristo, kwa sababu wewe umeokoka.
As a child of God, you're saying, thus says the Lord.
Kama mtoto wa Mungu unasema asema Bwana,
You're living according to the word of God,
unaishi kulingana na neno la Mungu,
obeying God's commandments.
ukitii amri za Mungu,
And there are people that are saying things, doing things to you that are evil,
na watu bado kwa sababu hiyo wanakufanyia vitu na kusemea vitu ambavyo ni viovu,
bringing about mental and physical abuse.
wakikutesa kwa kimawazo, kifikra na hata kimwili.
Some may even try to, some may try to kill you and think they're doing the will of God.
Kuna ambao watajaribu kukuua, kuondoa maisha yako wakidhani wanafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Persecution.
Mateso.
Amen.
Amen.
So he said, blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for the word of God, for those things that are good. Righteousness is those things that are good. Unrighteousness is of sin.
Yaani anasema hapa heri wale ambao wanaudhiwa kwa sababu ya mambo ambayo ni mema, na kinyume cha mambo kutokuwa na haki, vitu vya haki ni vitu vya dhambi.
Number 11.
Namba 11.
Blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say all manner of evil against you falsely for my sake. Number 12, rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven. For so persecuted they the prophets which were before you.
Mstari wa 11 na 12, heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Blessed are ye, those that have been physically and mentally, hallelujah, assaulted.
Yaani heri wale ambao katika fikra, katika kila njia, yani mnaudhiwa tu na kunenewa mambo ya kusumbua.
You could be locked up as a form of persecution.
Unaweza hata ukawekwa ndani, ni eneo mojawapo ya mateso hayo.
Amen. And they speak all evil against you falsely, lying on you.
Na wanakutungia uongo, wanasema uongo juu yako
Amen. For his sake, because of who you are and who you serve, Jesus.
kwa sababu ya yule unayemtumikia Bwana Yesu.
He said, for my sake.
Kwa ajili yangu amesema,
He said, rejoice and be exceedingly glad.
furahini.
Rejoice. You see, it's hard, when you're in pain or you're going through certain things, the first thing we do, we break down with sadness.
Unaona, mara nyingi ukiwa unapitia maumivu fulani, kitu cha kwanza ni unajikuta unaingiwa na huzuni.
But we have hope.
Lakini tunatumaini,
We have joy. We have Jesus.
tuna furaha, tunaye Yesu, tuna amani,
We have peace. He gives us what we need.
anatupa tunachohitaji.
When we're weak, he makes us strong.
Tukiwa na udhaifu, anatupa nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
So he says, rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven, for they persecuted the prophets which were before you. And just what? Jesus said, if they call me Beelzebub, call me the devil, they're going to call you the devil too.
Yesu alishatuambia wakimuita yeye anatumia Beelzebub, hata sisi tutaitwa majina hayo. Kwa hiyo tufurahini tu na kushangilia, tunajua kwamba thawabu yetu iko juu mbinguni. Na hapa uwe mwangalifu, usikwazike. Ukikwazika umeshajipunguzia baraka yako.
They did the same thing to the prophets before you.
Walifanya hivyo kabla ya manabii. I was saying that to be careful during persecution, not to allow anger to raise up, not to allow bitterness and revenge to raise up, because that's why we lose our blessing.
No, we don't. No eye for an eye, no eye for an eye, and not rendering evil for evil.
Sio jicho kwa jicho, tusifanye ubaya kwa ubaya.
But the word of God said, love will cover a multitude of sin.
Neno la Mungu linasema upendo inafunika dhambi nyingi.
And when you tell the truth, they can't do nothing against the truth before the truth.
Unaposema ukweli, hawezi kusema chochote dhidi ya ukweli unaozungumza, unaoongea.
They can't do nothing against the truth.
Hawezi kusema chochote dhidi ya ukweli.
Because if God be for you, who could be against you?
Iwapo Mungu yuko upande wako, nani atakuwa kinyume nawe?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So you're blessed when you're able to endure suffering as a soldier. Hallelujah. For Christ Jesus.
Umebarikiwa unapoweza kuvumilia magumu kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen. And James says that when persecution comes, when tribulation comes, leap for joy.
Amen. Yakobo amesema majaribu yakija, yani masumbuko yakija, mateso, furahi, ruka kwa furaha, ruka kwa furaha.
Hallelujah. Leap for joy. Apostle Paul said, I rejoice in my infirmities.
Mtumishi Paulo anasema anafurahi kwa yale mateso yake, yani infirmities, magonjwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And to live is Christ,
Na kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
and to die is gain. Praise God.
Omba iwe kwako hivyo, kwamba ukifa sio kwamba kuna mambo ya kukukwamisha usiingie mbinguni.
Hallelujah. Amen. The Lord is my light and my salvation.
Bwana ni mwangaza wangu na wokovu wangu, ni nani muogope nani?
Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life, and whom shall I be afraid?
Bwana ndiyo nguvu ya maisha yangu, ni nani nitamuogopa?
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah. We should not fear what the Apostle Paul, he says what we all should feel.
Haleluya.
The Lord is my help, and I shall not fear what man should do unto me.
Mtumishi Paulo alisema, ambayo inabidi sisi tuishike hilo neno, yaani Bwana ndiyo ngome yangu, sitaogopa wanadamu wanachoweza kunifanyia.
Amen. The Lord will fight our battles.
Amen. Bwana atapigania vita vyetu.
No, we're going to continue. Or you want to stop there?
Let's see.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Let's stop at 16.
Praise God. Number 13. Ye are the salt of the earth, but if the salt has lost its savor, wherewith shall it be salted? It is thenceforth good for nothing. Hallelujah. But to be cast out and to be trodden under foot of men.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Amen. He said, ye are the salt of the earth.
Amen.
Salt is a preserver.
Chumvi inatumika kwa ajili ya kuhifadhi vyakula.
They use salt when it comes to preserving food. Salt could be used to treat wounds. Salt, hallelujah. And here in this parable, the Lord is saying, if hallelujah, if the salt that is loses savor, hallelujah, it's good for nothing. It's tossed out and stepped on by men.
Yaani hapa tunajua chakula kinatumika kusindika vyakula, kuhifadhi vyakula. Chumvi inatumika kuzindika chakula, chumvi inatumika kutibu hata vidonda. Lakini hapa tunaambiwa chumvi ile ikiisha ladha, yani ikiisha nguvu yake, haina thamani tena, ni ya kutupwa nje.
Amen. So the potency of the salt, in order for it to give the meat flavor, in order for the salt to be able to treat that wound,
Amen. Ili chumvi iweze kuleta ladha na kutibu kile kidonda,
in order for that salt to keep that meat fresh,
ili chumvi iweze kutunza ile nyama isiharibike.
it must have its potency. It can't lose its savor.
Haiwezi kupungua ladha yake, itakuwa haina thamani tena.
Amen. Amen.
Amen.
14, it says, hallelujah, ye are the light of, the Lord said, ye are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid, neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala mtu hawawashi watu samani, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen.
Amen.
You got this. We sing a song, this little light of mine, I'm going to let it shine.
Tunaimba wimbo toka utotoni, mwangaza huu, this little light of mine, yani kamwangaza kangu kadogo haka nitakaruhusu kang'ae.
There are verses we use all in our home, all on our job. I'm going to let it shine.
Tunasema misemo hii kwamba kazini kwangu nitairuhusu ing'ae, ing'ae.
Let it shine, let it shine, let it shine. Amen.
Amen.
Jesus said, ye are the light of the world that can't be hid, but set high for everyone to see.
Yaani sisi ni taa ya ulimwengu, mwangaza wa ulimwengu, hauwezi kufichika. Unakaa mahali pa wazi, mahali pa juu panapoonekana, ili uweze kuonekana na kuangaza pote, kuangaza mabaya, kuangaza mabovu.
In another book, the Lord is saying to have for his people, for his children to have salt.
Yaani kuna sehemu nyingine kwenye neno la Mungu Bwana amesema watoto wake wawe na chumvi,
Where the Lord says salt is good.
ambayo anasema chumvi ile ni njema.
Amen. We say it's bad because it makes our blood pressure go up. We too much salt. But God says salt is good.
Unaona, si wanadamu tunasema chumvi ni mbaya kwa sababu inasababisha pressure inakuwa juu, lakini Bwana amesema chumvi ni njema.
But if it loses its flavor, savor, if it loses the content, that the keeping power of it, what makes it salt, then it's no good.
Lakini ikipoteza ile ladha haina thamani tena, haifai.
Amen. So if you put it in a spiritual tense,
Ukiwa kwenye mambo ya kiroho,
this word here where it says savor refer to natural ingredients of the salt, S-A-V-O-U-R.
yani ladha Ina maana ni ile nguvu ya asili ya chumvi.
But if you put a capital S on there and an A and a V and I believe I-O-U-R, we talking about Savior, Savior, as in Jesus Christ, our Savior.
Yaani hilo neno ukilibadilisha tu herufi kadhaa ukaongeza na nyingine, tayari amezungumzia mkombozi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. And if we lose our Savior, then we're almost miserable.
Tukimpoteza mwokozi wetu, mkombozi wetu, hatuna tumaini lolote lile.
We don't have no hope. Jesus is our hope.
Yesu ndiye tumaini letu.
Hallelujah. And you're blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Umebarikiwa
If you humble yourself, if you're meek, if you're poor in spirit, if you suffer for righteousness' sake, for his name's sake.
ikiwa ukijinyenyekeza, kama wewe ni mnyenyekevu, ni umaskini wa roho, ukiteseka kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya haki.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us go to hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord.
Tutamalizia hapa, tutaenda part B katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 5 ili ujumbe usiwe mrefu sana. So we'll stop here and do part B so to avoid the lesson be long.
Yes.
Mbarikiwe watu wa Mungu, tutaonana kwenye sehemu ya pili. Asante sana. Mathayo sura ya 5 sehemu ya kwanza.